Ilikuwa 2019, ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 20, ilikuwa siku ya Jumapili. Tuliamka asubuhi tukaenda kanisani, tulirudi mchana, ila tulirudi katika njia tofauti. Huyu alirudi na mama mmoja kwenye gari, alipata lift. Mimi nilikuja nilikuwa na kijana mjukuu wangu, mtoto wa mtoto wa kakaangu. Yeye tukaja tukapanda haisi tukarudi nyumbani. Lakini sasa mimi nilipofika pale Mianzini kwenye mataa, nikamshusha yule kijana nikamvusha barabarani, yeye aje nyumbani kwa sababu nilikuwa na shida nyingine kwenda mjini. Kaenda mjini, kuna mtu nilikuwa naenda kukutana naye. Nilipofika mjini nikakutana naye. Yule kijana kumbe naye alipofika nyumbani akakuta huyu alikuwa anamuita bibi yake. Akakuta bibi anapika ugali pale jikoni. Sasa huyu mke wangu anapenda maziwa, kula maziwa, maziwa mgando na ugali. Sasa alipomuona amefika akamwambia, sasa pita, chukua hii 1000 kanunue maziwa huko barabarani. Sasa kale katoto kwa maelezo nilikuwa napewa na mke wangu kalikuwa pale kitandani hapo jikoni, kuna kitanda alikuwa analia mtoto wa kazi. Sasa kako pale kwenye kitanda kanachezea vitu vyake. Sasa alipoona Peter amekuja na amepewa hela, ametoka nje na kenyewe kakashuka pale juu ya kitanda, mke wangu yuko anapika anasonga ugali. Sasa kakaenda akakavaa viatu vya mamake alivyotoka navyo kanisani. Kakatoka kanataka kamfuate sasa yule kijana Peter. Kakaenda kakafungua geti. Sasa kile kitendo cha kufungua geti kakachukuliwa hapo hapo.
Mtazamaji wa Super SunTV, kama ulivyomsikia mzazi huyu amekwambia kwamba mtoto amepotea kutoka 2019 Januari. Sasa leo amepatikana, na kabla hajapotea mtoto huyu alikuwa anaitwa Bless, na leo amepatikana akiwa anaitwa Goodluck. Sasa hatujui jina hili la Goodluck lilitokana na nini? Na mtoto huyu amepatikana mazingira ya kutatanisha kweli kweli, ndugu yangu, na Wasamaria wema tu wamemkuta katika maeneo fulani ya Kijenge Mwanama huku akiwa analia, so wakamchukua na kuweza kukaa naye, na hatimaye leo wazazi wake wamepatikana baada ya kuona picha za mtoto huyu mtandaoni. Moja kwa moja twende tukamsikilize mama wa mtoto huyu hapa Blessed, pamoja na mashuhuda ambao walishuhudia mtoto huyu au waliyempata mtoto huyu akiwa katika mazingira ya barabarani akilia.
Ikawa ni harakati ya hapo na pale, ikabidi tuende kwa balozi wa mtaa hapo hapo. Hapo ilikuwa ni saa 11 sasa, tangu saa 9 mtoto alipochukuliwa. Baada ya hapo ndo akaenda kuchukua nani polisi. Basi polisi nao wakawa wameingia kwenye majukumu yao juu ya hilo, wakafika nyumbani kutuhoji, na baada ya kutuhoji tulieleza kama nilivyoanza hapo mwanzo. Kwa hiyo na wenyewe wakafanya jitihada zao za kutosha pale walipofikia, hawakupata mwafaka wowote. Na sisi tukaingia kwenye mchakato mwingine, tukachukua mtu wa toyo ambaye anatangazaga mtaani, akachukua picha ya mtoto na kipasa sauti, akawa anazunguka mitaa hadi mitaa kutangazia kwamba mtoto Blessing amepotea. Alitangaza siku 3 bila mafanikio. Basi tukawa tumefikia hapo, tukakaa kimya. Baadaye kabisa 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 tumeshakaa, maana ilikuwa ni tarehe 20, wiki hizo mbili zilizokuwa zimebaki, mimi nilikuwa ni mjamzito kwa mtoto wa pili. Mimi nikawa nimeenda kujifungua sasa. Ili swala likawa limebaki kwa baba, akawa anashughulika nalo nikiwa mzazi ndani. Kwa hiyo baada ya pale wiki hizo hizo, maana sasa na mimi ni mama tena, mama ambaye nilikuwa ni kwenye hali ya ujauzito, mtoto wa pili kujifungua, ndo nimejifungua ni mbichi kabisa, wiki moja. Nikaa sikai ndani, silali, siani hata kula ni ngumu. Kwa hiyo na mimi ninatoka na kaacha katoto kachanga kule ndani, natoka kwa ajili ya kumwangalia, huenda wamemleta au wamemrudisha getini. Kwa hiyo yani ilikuwa na mimi pia nilikuwa situlii.
Mtoto nilimkuta katika mazingira ambayo alikuwa si rafiki sana, maana nilimkuta akiwa hapo mwisho wa lami akiwa amezungukwa na watu, na nilikuwa natokea kwenye kikao cha shuleni kwa mtoto wangu. Sasa kikao kilipokuwa kimemalizika, sasa nikawa napandisha, nikamkuta hapo mwisho wa lami akiwa amezungukwa na watu, na alivyokuwa amezungukwa, kila mtu alikuwa anamhoji mtoto kistaili yake kwa ukali. Sasa mtoto akawa anashindwa kuongea, akawa anakalia tu kulia, na mtoto akawa amelia kweli, maana macho akawa mekundu na ameshafurika tu na machozi. Sasa alikuwa yupo na mzee mmoja hivi, alikuwa ni mzee wa mtaa wa Olorieni kule chini, ambaye alikuwa ni mjumbe wa ule mtaa, pamoja na yeye alikuwepo. Kwa sasa tukafika nikamwambia ngoja nimhoji huyu mtoto. Nilivyokuwa namhoji, nikamwambia mwanangu, hebu niambie wewe umetokea wapi?
Mtoto hajui kujieleza. Kitu alichofanikiwa kuniambia, aliniambia anaitwa Goodluck.
Baada ya kusikiliza story nzima kutoka pale mwanzoni mpaka time hii hapa, swala hili liko mikononi mwa jeshi la polisi, wao ndio wanaendelea na uchunguzi zaidi. Na kwa majina anaitwa Majimbo TZ, nyuma ya kamera alikuwa amesimama mtu mzima anaitwa Clinton, bila kumsahau Fani Kuni, pamoja na mtangazaji mwenzangu alikuwa anaitwa Sami B Sami Baby. Na hii ni Super SunTV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu.